Weekend kuna boys alikuwa anasema hapa ati oh, Kanairo ni ya kabila moja. Mnakubali hiyo story? Ashindwe ama asishindwe? Ashindwe ama asishindwe? Kwa hivyo watu wa Kanairo, mbaki kama nyinyi ni wajanja, mjue sisi tuko broad based. Sisi kama ODM tuko broad based, tunashikana na wenzetu, lakini pia msikubali kupangwa mkiwa Kanairo. Sawa? Wangapi wanasema watapangwa? Hebu nione watu wanasema watapangwa. Asanteni sana.
Haya, tunamwita mama wetu wa Nairobi, Karen Nyamu.
Nairobi High. Burue. Habari zenu watu wa Kanairo. Leo tumekuja ku launch class, lakini pia tuko hapa kwa sababu ya siasa ya Nairobi. Sababu sisi ndio viongozi wa Nairobi. Na sisi ndio kusema. Sasa kuna mtu ati juzi anasema ati hii Nairobi ni kabila moja. Wacheni niwaambie, mimi ni Msapere. Mimi ni Mkikuyu. Lakini bado mimi ni kiongozi hapa Nairobi. Na hii city naishi kabila zote, dini zote, Wakristo, Waislamu, kabila zote, na tunaishiki kwa amani. Tunataka kuambia mtu jogoo wa ushago hawiki hapa jijini, si ndio? Yeye alikuja Nairobi akiwa mtu mzima, sisi tumezaliwa hapa. Na sisi ndio tutampanga. Amepata MCA mmoja, huyo kijana wetu Nyoix. Si mnajua Nyoix? Kijana amepambana peke yake. Peke yake. Hata alikuwa ananipigia simu anataka party ticket yetu. Alafu amepambana peke yake, hajasaidiwa. Huyo mzee mlimuona Bangu? Mliona akisaidia huyo kijana Bangu? Amekutana na yeye mara ya kwanza after watu wa Bangu wamemchagua. Hamjui? Sisi ndio tunajua Nyoix. Na by 2027 achunge sana, kwa sababu huyo Nyoix anaweza kuwa yuko UDA ama hapa broad based. Asituringie hapa na Nyoix kijana wetu mwenye sisi tumelea sisi mwenyewe. Amekutana na yeye saa zile ameshakuwa MCA. Sisi tunataka viongozi ambaye wanatufanyia kazi, ambaye wanajali watoto kama Esther Passaris vile amefanya, ambaye anajali infrastructure ya mashule, ambaye ana fight drugs hapa kwa mitaani zetu, ambaye anajali tunakula nini, women empowerment, youth empowerment. Hao ndio vijana tunataka, viongozi pole. Na kama Nairobi itaamua kunichagua mimi kama woman rep 2027, hawatanichagua kwa sababu mimi ni Mkikuyu. Watanichagua kwa sababu mimi najua kukaa na Mbogi, mimi nakujanga mtaa kukaa na nyinyi, mimi najua mashida zenyu. Na si mnaonanga vile nawateteanga pale Senate? Nani kama mimi? Natosha ama sitoshi? Na ikifika hiyo wakati tutakuja tufanye vile tunafanyanga. Na vile Passaris amefanya kazi Nairobi. Amefanya kazi mzuri sana hii Nairobi, ni kweli? Mimi naomba ni fit kwa hiyo viatu yake na niende hata mbele kidogo, Mwenyezi Mungu akiniwezesha. Asanteni sana, tunawalombo tov. Asante.
Sasa tunaenda huko Dago, Mama Dago, Mheshimiwa Beatrice Elachi.
Haya, wana Kanairo, tusalamiane kwa hewa. Bwana Yesu asifiwe. Vijana ria, wamama tibim. Kwanza nishukuru sana chair wetu, gavana wa Homa Bay, mama yetu Gladys Wanga. Nishukuru mama yetu Passaris, nishukuru chairman wetu Aladwa na wenzetu wote. Niseme asante sana kwanza kwa kushirikiana na mama wetu chairman na kuhakikisha ya kwamba leo tumeona mjengo ule mmeleta katika shule ya Bidii Primary. Nishukuru wazazi sana. Niseme ya kwamba najua wengi wametoka kila constituencies, lakini sisi kama hapa Kanairo, sisi kitu ya kwanza tunajua ya kwamba ukitaka kuishi Kanairo usiwahi leta kujua umetoka wapi. Maana sisi tunaishi ndugu na dada, Na wakati tunasaidiana, haijalishi kwenu ni wapi. Ile inajalisha ni kwamba wewe ni jirani yangu na ni jirani mwema. Kwa hivyo hapa Kanairo mimi nataka kuomba viongozi, musituletee ile mahadhara tuliona kitambo, sisi tulifunika hayo. Hapa tunaishingi ni Kanairo, wewe unajijua kikanisa, kimsikiti, kidini, kikwenu, lakini ya mwisho tunajijuanga, yani nikilala njaa nalala na mwenzangu, nikikula tunakula na mwenzangu. Jambo la pili, sisi hapa Kanairo na chama, nataka nikuambie na niambie chea, hapa Kanairo lazima tutembee katika hizi constituencies, watu wetu waelewe tunaelekea wapi, vijana wetu waelewe tutawasaidia namna gani. Hiyo ndio tuliwachiwa. Na ukiona hao vijana hivi, ni lazima tusimame na tusimame gangari, tuulize Mheshimiwa Rais, tuko ndani ya broad base pia, lakini hao vijana wetu utawafanyiaje? Maana hao vijana wanataka biashara, wanataka skills, wanataka kitu ya kufanya ili wawache kukaa hivi wanakaa. Na pia wazazi wanashangaa, wazazi wa mama wanalia vijana wao. Kwa hivyo sisi kama viongozi, jambo la kwanza tukae kama ndugu na dada. Jambo la pili, tushirikiane vijana wetu wapate kazi. Wamama wale wako hapa single mothers, tuwatafutie biashara zao. Ya mwisho, naona tunaanza pia sisi wenyewe kizaazaa kule. Nataka kuambia wana ODM bana, tulizeni boli. Tuko na chair, tuko na structure yote baba alituachia. Hii maneno ya kuvurugana kuvurugana tunaenda kuacha bana. Wacha tu ndugu jinsi baba alivyotuacha na wale viongozi alituachia, tuheshimu. Na mtaheshimu Mama Gladys Wanga, nawaambia mtaheshimu mama ndio chair na mtamheshimu. Sisi chair tunataka kuambia kama sisi tunataka kusimama kidete kulinda chama. Ukuja hapa grassroots ukutane na delegates, mobilizers wetu waelewe safari ni ya wapi. 2026 tuelekee hiyo safari. Asante sana.
Haya, sasa kabla sijamleta Mheshimiwa Passaris, sababu leo yeye ndiye wageni, nataka kuchukua nafasi hii kuwashukuru nyinyi wote. Hata sisi vile vile tumeanza mambo ya kupeana bursaries za Makadara, so wana Makadara, kesho tuko Harambee, leo tumekuwa Maringo, tutakuwa viwandani, kesho kutwa viwandani, alafu mchukue bursaries ndio January watoto waende shule. Nataka kuchukua nafasi hii ya kipekee kwanza kumshukuru our chairperson. Ngoja sasa akiwa hapa, yeye ndio mdosi. Sasa msiniimbe sana nivutwe job. Lazima muimbe mdosi wangu ndio pia mimi nikuwe safe. Wanga oye! Chairperson oye! Sasa hii mmeniokoa, sitafutwa job. Neno moja peke yake. Tulikuwa na by election hapa Nairobi, our chairperson. Na watu wa ODM na viongozi wa ODM hawakufuata mambo vile inafaa ifuatwe. Wewe ulikuja Jumatatu ukakampeni kule wa ODM na vile ilitokea mliona matokeo. Hii party structures zinafaa kuheshimika. Viongozi wakija mahali wanaona chairman wa hapo, kama ni county, kama ni sub branch, kama ni ward, heshima ikuweko kwa viongozi wa chama. Na pili, kuna kiongozi juzi Gachagua amezungumzia mambo kabila, ati kabila hii yote wachukue 16 constituencies, wachukue kiti ya governor, wachukue senator, wachukue women rep, hata ile ya jikoni wachukue. Mnakubali? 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 Nataka kuambia Gachagua awache ukabila, awache ukabila. Sisi tunataka hapa Nairobi tukae na amani na tuheshimiane. Sisi chama yetu ni ODM, chama ni ODM na tuna support Oginga Oburu kama party leader, na pale national tuko na our chairperson, governor wa Homa Bay. Na pia wewe governor, sisi tushakupatia sauti yetu ya Nairobi. Ukikaa hapo kwa meza, omba kiti hapo juu, usiogope. Usiogope. Omba kiti. Sisi kama vile Elachi amesema, tutasimama na wewe. You are our chairperson. Tulikuchagua Mombasa, sasa wewe si mteule, wewe ni our chairperson. Na hapa Nairobi, mimi nataka kusema very clear. Mimi nataka na declare kiti ya governor kwa tiketi ya ODM. Sitaki mtu aseme atakuwa deputy wa Kuria. Kuria asimame kivyake, mimi nisimame kivyangu. Wangapi mnaniunga mkono? Ndio hiyo. Kwa hivyo asante Waluhya in the house. Waluhya in the house, DJ. Asante sana, sina mengi. Gavana Wanga karibu na ukaribu, na ukwe ujisikie uko nyumbani. Na kwa mwisho, Esther Passaris, umefanya kitu kubwa sana hapa Makadara. Lazima tukupongeze. Alienda kwa ma-MP wengi kuomba wawekee, wakakataa wakisema oh, atakoja kuomba kiti hapa, atatoa kutoa viti hapa. Ingia ukitaka kiti, kama nimetoka, kama unataka endorsement yangu nitakupatia. Mimi hapa pia ni msemi. Kwa hivyo usiogope kuja Makadara, tembea. Mnamkaribisha. Inua mkono, inua mkono. Yeah, atembee kabisa, ujue hapa pia ni nyumbani. Na hapa chama ni ODM, chama ni ODM, na tuko kwa broad based government. Broad based, wangapi wako broad based? Hapa. Bas, Wanga ameona sasa sitafutwa job, mambo ni two term. Sitafutwa job, mmenisaidia leo niko safe. Karibu Passaris.